Umaskini unajua unawaponza sana wanawake. Umaskini unawaponza sana wanawake au wasichana wa kizazi hiki. Yaani for sure nilichokuwa nakwambia adabu. Umaskini unawaponza sana wasichana wa Tanzania. Mwanamke unapokuwa una uwezo wa kuwa na kipato chako hata kidogo cha kujimudu, kuna mambo mengi sana utaepuka. Mojawapo fedhea hizi za unyanyasaji wa kingono wa kijinsia. Wasichana wengi wanapitia unyanyasaji wa kingono na wa kijinsia kwa sababu ya kutaka vitu vizuri na wao hawana uwezo na hawataki kujituma. Mimi nilishashuhudia wasichana wengi wakilalamika hayo mambo wanayofanyiwa, kiasi kwamba unakuta yani wewe mwenyewe unashikana nini. Kuna mtu anakuambia mimi na date na mzee, hata kumbusu najifikiria. Lakini nifanyaje kwa sababu ndo ananisaidia kulipa vitu fulani. Sasa hili ni tatizo kubwa. Na wanawake au wasichana wa Kitanzania, ili mjikwamue kwenye mambo ya kupigwa, kunyanyaswa, kufanya nini, acheni tabia za kuombaomba hela wanaume ovyo. Acheni tabia za kuchuna wanaume. Mimi nakwambia ukweli. Kuna mwanamke ana wanaume watano anaomba huku laki, huku laki mbili, huku nitakuja huku na mara nini, anawachanganya. Siku unakuja kuingia kwenye mfumo wa huyu atakufanya kitu kibaya sana, utaamini.
mmoja,
Mimi nishashuhudia. Yaani mtu anajisifia hivyo, mimi anaomba, yani anaweza akatengeneza 500,000 hapa ghafla tu
kwenye simu,
kwenye simu. Anampigia analia, anampigia analia, anampigia. Lakini anayempenda ni Onesmo huko anasukuma mkokoteni Na pesa hana.
na pesa hana.
Sasa kinachokuja kutokea, unaingia kwenye mfumo wa mmoja. Na huyu mwanamke ndo type ya wale wanawake ambao muda wote unamuona anajispoil, anafanya hivi, anafanya hivi. Kumbe huku nyuma kuna biashara ya kijinga anaifanya. Acheni tabia ya kuchukua pesa za wanaume ambao hamwapendi. Kama umpendi mwanaume, kwa nini unakula pesa yake? Usile pesa ya mwanaume ambaye umpendi. Na usije ukafanya hiyo biashara ya kujifanyia eti wanakula nauli. Unajua Bongo, wasichana wa kibongo wana tabia za ajabu. Mimi siwashambulii, ila najaribu kuwapitisha kwenye njia ngumu ambao hawaipendi, ila wakiifuata itawaokoa. Hapa mtu anamwambia mwanaume, na baby na nini nakuja na nini na nini, tumia nauli. Sawa, jamaa watu anatuma nauli hata 20,000.
Bila shida yani.
Bila shida, anazimiwa simu. Anatulia. Inawashwa simu kesho kutwa. Kumbe tayari kuna namba zao akipiga wanapiga hapatikani. Baadaye, baby, siku ile.